Naitwa Masunga John. Tundu Lissu aahidi kwenda kumwombea hayati John Pombe Magufuli Chato.
Magufuli hakusaini. Magufuli namjua mambo yake. Na mimi nitaenda kufanya mkutano wa Chato. Nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Sasa hii ya Samia ni kubwa, ni mbaya kuliko mikataba mingine yote. Ukiangalia ya Mkapa, ya Kikwete, Magufuli hakusaini. Magufuli namjua mambo yake. Tusimlaumu. Tusimlaumu. Kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano wa Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumuombea, nitaenda. Nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Ale amka uje uone ya Samia. Uje uone ya CCM yako. Amka. Nitaenda. Nitaenda. Waweke askari barabarani tu. Na barabara ukiweka tutalala barabarani. Ni za uso. Sasa ndugu zangu wa Kagera, tuzungumze. Mkataba, ukiingia mkataba wa kufanya biashara yoyote ile, huwa unaonyesha unapata nini na unatoa nini. Manufaa utakayopata wewe na manufaa anayopata huyo unayeingia naye mkataba. Umepangisha nyumba ni mkataba. Utalipa kodi, unapata pango. Kuna faida pande zote. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Profesa Shivji. Yule babu yule amefundisha kila mwanasheria na kila jaji wa nchi hii. Na yule mzee mwenye miaka yake leo 77 ameangalia mkataba ule, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai peke yake, una wajibu kwa Tanzania tu, hauna manufaa kwetu, una wajibu kwetu, una haki kwa Dubai. Fatma Karume, binti Karume, amesema huu mkataba una manufaa kwa Dubai, hauna manufaa kwa Tanzania. Huu hapa nimesema natembea nao kuliko Biblia. Huu mkataba ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huoni mahali popote panaposema kwamba Tanzania itapata nini. Hakuna. Biashara ya bandari ni biashara yenye mapesa mengi. Mkitaka kubisha mkamuulize Nazir Karamagi na TICTS. Hawa CCM wanasema mkataba wa TICTS hauleti manufaa. TICTS ni Nazir Karamagi wa kwenu, unakosea? Maana CCM mwenzao, mwenyekiti wa CCM wa wazazi hapa, unakosea? Amekuwa na hiyo biashara miaka 20. Hela hazitoshi, wataka za Mwarabu. Sasa kwa ni biashara yenye faida. Mkataba huu mwanzo mpaka mwisho hauonyeshi faida itakuwa kiasi gani, tutagawana kiasi gani. Hakuna. Huu hapa. Wasipige kelele, wasirukeruke, watuambie kwenye mkataba huu hapa wapi kuna faida na sisi tutapata kiasi gani. Huu mkataba Ni mkataba wa milele mpaka bandari bahari itakapokauka au maziwa yakakauka, ndio shughuli za bandari zitakoma. Watuambie mahali ambapo pana muda, wasipige pige, wasirukeruke. Unajiuliza, na sisi wote hapa tuna akili timamu, naomba tujiulize, huyu rais aliyesaini mkataba huu, aliyeweka maneno yake haya kwenye mkataba, mnafikiri amepewa nini? Nyie mnafikiri amepewa nini? Mwenyekiti, unafikiri huyu rais amepewa nini? Hilo genji alilogawiwa ni kiasi gani mpaka atuuze hivi? In fact kusema ametuuza ni makosa, kwa sababu bei iko wapi? Kwenye mkataba haipo. Ukisema tumewapangisha, pango huwa lina muda. Hakuna muda. Tumegawa bandari bure. Kwa hiyo ni wahovyo kuliko maelezo. Wanasema oh, kodi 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 kodi, eh? Mnajua kwa nini wazungu wametajirikia dhahabu ya Tanzania? Kwa sababu tumetengeneza utaratibu wa kodi ambao hawalipi kodi yoyote ya maana kwetu. Sasa mkataba huu unasema hizo nafuu za kodi zinazowafanya wawekezaji wa nje wasilipe kodi zinawahusu na hawa Waarabu. Kwa hiyo mtapata hela nyingi, mtapata kodi. Kama mkupata za dhahabu, mtapata za mchakwipi. Hakuna rais wa Tanzania ametufanyia kitu mbaya kama hiki. Hakuna. Hakuna. Sio Nyerere, sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli na unyama wake wote. Hakuna rais amepapanya mali zetu namna hii.
Tafadhali subscribe kwa video zingine zinazokuja. Asanteni na siku njema. Naitwa Masunga John. Bye for today.